Mtazamaji, karibu katika kipindi maalumu tukiangazia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ambapo anashiriki maonyesho ya kilimo ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu. NFRA ina majukumu matatu ambayo ni kununua, kuhifadhi na kuzungusha nafaka kwa mujibu wa sheria. Milton Lupa ni afisa mtendaji mkuu wa NFRA, anaeleza majukumu hayo, kadhalika anazungumzia kwa nini NFRA inashiriki maonyesho hayo.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Jambo la kwanza tumekuja kuwaonyesha wakulima na wananchi kwa ujumla mbinu rahisi sana za kuhifadhi chakula ili kuweza kuepukana na upotevu wa chakula au chakula ambacho kinaweza kusababishwa na matatizo ya sumukuvu endapo kama chakula kitahifadhiwa vibaya. Jambo lingine tuliowaletea wananchi ni kuwaonyesha njia ya kisasa ambayo sasa hivi NFRA tunatarajia kuitumia, ambayo ni njia ya kutumia vihenge vya kisasa ambavyo kimsingi ni viwanda, kwa sababu vitakuwa vinachekecha vyenyewe, mitambo itakuwa inachekecha, itakuwa inakausha na itakuwa inapanga kwenye magredi mbalimbali. Kitu kingine tulichowaletea wananchi katika maonyesho haya ya Nane Nane ni kuwaonyesha aina ya mahindi na ubora wa mahindi ambayo sisi tunanunua. Vile vile tunanunua na mtama, vile vile tunaonyesha aina ya mtama, huo ni mtama mweupe, na vile vile tunanunua na mpunga.
Kwa upande wake, Dr. Silvano Mwakinyali ambaye ni mkurugenzi wa uhifadhi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA ameeleza namna ambavyo mahindi, mpunga na mtama unavyopokelewa. Zaidi anaainisha utumiaji wa vifaa maalumu vya ugunduzi wa ubora wa nafaka hiyo punde inapopokelewa.
Hizi nafaka tunazozipokea huwa zinakuja kwenye viwango tofauti vya ubora. Kwa tunachokifanya ni kupokea hayo mahindi, mpunga na mtama na kuangalia na kuchambua na kusoti ili tunatoa yale mahindi au mpunga au nafaka zilizooza, zilizokuwa na wadudu ambao wanaonekana wanatembea, lakini pia zile ambazo hazijakomaa vizuri, zile zenye rangi rangi kama mnavyoona tulivyoweza kupangilia hapa. Sasa tunatumia vifaa kama kipima unyevu ili kuona hizi nafaka zina unyevu ule ambao unatakiwa ndani ya wakala ili tuweze kuhifadhi vizuri kwa muda mrefu.
Naye Matai Hando ambaye ni afisa ubora wa mazao NFRA anaeleza namna ya kuhifadhi nafaka kwa ngazi ya familia kwa kutumia teknolojia ya vihenge vya chuma pamoja na mifuko ya piksi.
Tunayo teknolojia ya vihenge vya chuma. Teknolojia hii imetengenezwa kwa namna ifuatavyo. Kuna mlango huu wa juu wa kuwekea, lakini hapa kwenye mfuniko kuna sehemu ya kuchomelea mshumaa. Lazima kuwe na mshumaa unachoma. Kwa hiyo ukishakuwa umejaza nafaka yako humu ndani, unafunga mshumaa ukiwa unawaka mpaka hewa ile ya oxygen ambayo imo mle ndani itakapokwisha. Hewa ile itakapokwisha, maana yake hakutakuwa na hewa tena humu ndani. Kwa hiyo kama kulikuwa na mdudu kwenye ile nafaka, basi atakufa. Tuna teknolojia nyingine ya mifuko ya lea nyingi. Kuna mifuko ya lea mbili, tatu ambayo ndani kunakuwa na lea ambayo kuna nailoni. Kwa hiyo mifuko ile ukifunga vizuri, mdudu hawezi kuishi mle kwa sababu anakosa hewa ya oxygen. Tunashauri wadau wetu wahifadhi nafaka zao, magunia yao yanapangwa juu ya chaga, kusiwe na mgusano wa moja kwa moja wa gunia na sakafu. Kwa hiyo mpangilio huu wa taruma na reli pia unasaidia hata ile lusu inakuwa haidondoki.
Meneja wa uwekezaji na usimamizi wa miliki wa NFRA yeye anajikita zaidi kuelezea ujenzi wa vihenge vya kisasa na maghala.
Serikali kupitia Wakala wa Hifadhi ya Chakula ya Taifa inatekeleza mradi mkubwa wa kuongeza uwezo, ambao ndani ya mradi huo kuna ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa, ambao vihenge vya kisasa vinajengwa vya uwezo wa kuhifadhi tani 190,000 na maghala ya kisasa yanajengwa ya kuhifadhi jumla ya tani 60,000. Kwa hivyo uwezo wote utaongezeka kwa tani 250,000. Sasa katika vihenge vya kisasa vimegawanyika katika sehemu kubwa tano. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya upokeaji wa nafaka, ambapo magari yatakuja yataweka nafaka kwenye hili eneo, ambapo mitambo itachukua na kuweka kwenye eneo la pili la usafishaji. Kwa hiyo zile changamoto za kusafisha nafaka zinakuwa zimeepukwa, na baada ya kusafisha hizi nafaka zinaletwa kwenye eneo la tatu Eneo la ukaushaji. Baada ya hapa, nafaka hizo zitaletwa kwenye eneo la uhifadhi.
Mtazamaji, tukiwa tunaelekea kufika ukomo, na katika makala hii tunatazama Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula umetekeleza majukumu yake kwa kiasi gani na kwa nini wanashiriki maonyesho ya wakulima. Mikalu Mapunda ni mkurugenzi wa masoko NFRA. Yeye anaelezea umuhimu wa kuzingatia ubora wa nafaka na jinsi ya kufikia masoko ya kimataifa.
Kama tutakuwa tumezingatia vile vigezo ambavyo tumevisikia awali na tukihifadhi basi kwa njia ambazo zimeelekezwa hapa, tutakuwa tuna uhakika wa kufikia vigezo vile vinavyohitajika kimataifa ambavyo vitakufanya wewe uweze kufikia masoko ukiwa na vigezo ambavyo vimefikia vile ambavyo vinahitajika kimataifa. Hiyo itasaidia sana kwa mdau basi wa nafaka kuweza kuhakikisha kwamba unapata bei nzuri katika soko. Lakini sio hiyo tu, inatusaidia NFRA ambao tumekabidhiwa jukumu hili kubwa la kuhakikisha usalama wa chakula wa nchi, kuwa na uhakika wa chakula kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa.
Mtazamaji, karibu Nyakabindi, tembelea Wakala wa Hifadhi ya Chakula. Pia utajifunza mbinu bora za uhifadhi wa nafaka, namna ya kubaini mahindi yako kama yamekauka kwa kutumia njia rahisi kabisa za kung'ata, pia kwa kutumia chupa na chumvi.